Leo na kusimulia simulizi nzuri inayoitwa Mzuka, na ndiyo sehemu ya kwanza tunaianza. Simulizi yetu imetungwa na mtunzi mahili anayeitwa Gabri OG na kusimuliwa na mimi msimuliaji wako Saidi Busongo chini ya udhamini wa Home TV Online. Simulizi yetu inatokea katika nchi ya Senegali, kijiji cha Ecuador. Kwenye pori moja kunaonekana vijana wawili waliokuwa wamevalia mavazi ya tofauti, mmoja akiwa amevalia mavazi yenye kupendeza na mwingine ya wastani. Kijana aliyevalia mavazi yaliyopendeza alikuwa akiitwa Itembe, ambaye yeye alikuwa ni mwana wa mfalme katika eneo lile, yani mtoto wa chief. Na Kiboi ambaye alikuwa ni rafiki yake mkubwa ambaye walisoma pamoja katika elimu ya kikoloni. Itembe, yani kuna kitu ambacho kinanitesa sana moyo wangu na sijui kitaisha lini, na kinautesa sana kijiji chetu. Kwa nini Kiboi? Akati mimi naona kila kitu kinaenda sawa tu. Hapana Itembe, ni tatizo kwamba watu kila siku wanazidi kupotea katika kijiji chetu bila sababu yoyote, eti kwa sababu ya mzuka. Kiboi rafiki yangu, hii yote inatokana tu na wakubwa zetu kutuficha mambo mengi. Hapana ndugu yangu Itembe, lakini ili jambo inabidi tulichukue katika uzito wake, maana tukiliacha litautesa kijiji chetu na itaitesa dunia. Ah, Kiboi sawa, lakini hata mimi nyumbani nimejaribu kuuliza, hawakuniambia chochote. Usijali rafiki yangu Itembe, tutaangalia jinsi gani ya kufanya kusaidia kijiji chetu. Basi wakaanza kuianza safari yao ya kurudi kijijini, lakini kabla hawajaanza kuondoka, Itembe akasema, Kiboi, unajua wewe unajikuta sana una mbio sana, nataka leo unikimbize tuone nani mshindi. Itembe, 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 mimi ni dume la mbegu, takuonyesha. Basi wakaanza kukimbia, lakini ghafla kikasikika kichaka kikicheza. Kuangalia pembeni, walitoka wanajeshi ambao hawakufahamika kutokana na mavazi yao kuvaa ya tofauti. Basi Kiboi akaanza kupambana nao na kuweza kumshinda mmoja na kumweka chini, lakini kabla hajamchoma mkuki akasikia, acha! Hao ni maskari wa siri wa chifu. Nyie askari mmefata nini hapa? Mtukufu, mtukufu, mtukufu unahitajika na mfalme. Basi walianza safari ya kurudi kijijini moja kwa moja, na walivyoikaribia kijiji, watoto katika eneo hile walianza kuimba na kusherekea.
Mwalimu, mwalimu, mwalimu amekuja!